Riggy G is a force bwana. Riggy G is a force bwana. Whether you like it or not, there is no table in the national politics. There is no politics in this country. There is nothing without Riggy G as a factor. There is nothing in this country without Riggy G as what? As a factor. Now, most people asking, Riggy G, where were you? Ulikuwa wapi? Where were you? See what you people made this man to be, a monster, political monster. Eh? Yani saizi kama Riggy G yuko mahali, kama siasa yeye akitulia siasa inanyamaza. Yeye ako na knob ya ana control hivi Kenya hivi, na sio Kenya peke yake, worldwide, everybody. The politics of, you cannot play the politics of Kenya, you cannot mention Kenya without mentioning Riggy G, a one time MP and a one year deputy president, an impeached one year deputy president. You cannot. So yesterday, na muniambie kama kunaweza kuwa na siasa bila Riggy G. Hata the rest, the opposition principals na kila kitu. Riggy G akinyamaza wanaenda kwa ground, ni kama anawazika. Yesterday, jana tulikuwa, Riggy G alikuwa kuja, alikuwa anaenda hapa Marikiti, Nairobi CBD, pale Marikiti Market. Sakaja waka organize goons. Kuorganize goons, of course unajua goons wanahandoliwa na nini wa government, wanahandoliwa na intelligence na nini, wanapatiwa intelligence kila kitu. And then the intelligence from above ikawaambia msiende kuharibu hiyo mkutano, town itakuwa mbaya. Na nani atablemiwa? William Ruto atablemiwa na Sakaja atafanya nini? Atablemiwa. Sakaja had to hold the goons away. Akaambiwa the masses of people there, our goons wakijaribu watapigwa na watasema ni kina nani walikuwa wamewatuma na nyinyi mtakuwa mmechoma. So wachaneni na Riggy G afanye mkutano yake ya amani imalizike aende. That is what happened. The initial plan ilikuwa wapange goons, lakini sasa the intelligence ikawaambia hata mkipanga goons wangapi they will be overpowered. Riggy G akaenda Marikiti akafanya mkutano yake, akaenda Gikomba, alikuwa anaenda Marikiti na Gikomba. Walikuwa na Mwago, the Starehe MP Amos Mwago na nani na James, Honorable James Gakuya Mwangi, the MP for Embakasi, and the DCP. Actually huyo ndio DCP, huyo ndio governor. Ukiona Gakuya unaona governor. He is the DCP Nairobi gubernatorial candidate. Huyo ukiona huyo unaona governor. Wakaenda wakahutubia watu and hakuna mahali goon alionekana and the meeting was very peaceful. Now alikuwa toke huko, akitoka Gikomba akateremka Nyeri. He was to go in Nyeri town. Sasa Kameko Ngunjiri akadhani hii kelele yake anashindaga akipiga hapa kwa Facebook na social media, he can actually arrange some goons to disrupt Riggy G's meeting in Nyeri town. Yaani wewe hata una kichwa mzuri, unapangia Riggy G goons. His own county amekuwa accommodated all the other counties in the whole country. Alafu sasa ati wewe unajifanya na nini yako unaweza mwarrangia goons kwake Nyeri county yake. Kameko aliona kitu hajaiona. He paid goons. I had ni 300 goons. Riggy G aliingia, do you see ile kuingia watu wame, yani watu walisikia hivyo and he never mobilized. Watu walisikia ati goons wanamkujia, ati goons juu anafanya nini. Watu walimlaki kwa barabara. They protected him. The goons were beaten. They were chased away. Na wenye hata waliona venye most of the goons venye waliona venye kuko walikula pesa wakajoin the convoy ya Riggy G na wakajoin one time. Kameko and the Nyeri MP were frustrated. And now let me tell you, siku ingine msijaribu hiyo ujinga.
You cannot talk of any politics without the factor of Riggy G. This man is a movement. And I tell you, in the next government, mpende musipende, Riggy G atakuwa determining factor. He will be a determining factor in the next government. Full stop. Watu wamechoka na Kasongo. Mlimfukuza mkasema atachoma makaa, saizi anawachoma hata mkai. Kasongo hana amani. Hajawahi fanya kitu, saizi ni kutembea, hamna agenda. Kasongo must go. Sisi tuko na agenda, tuende Singapore. Agenda gani? Agenda gani? Ine, mimi kama Maina wa Chipo, kiti yangu ni ya Ruiru. Nataka kupeleka hii kelele kwa bunge. Nataka kupeleka hii kelele kwa bunge. Things must happen. Things must happen as we want.